Bahati nzuri amerudi Suleiman Mwalimu akampanga kwenye eneo la ushambuliaji, kwa sababu Simba eneo kubwa ambalo linawakosti na kuwasumbua ni eneo la ushambuliaji.
Ndio.
Hata bado hata Suleiman Mwalimu ukimwangalia bado na yeye hajafikia kwenye ule ubora ambao unaweza kusema Simba wanaweza wakarelax na wakafanikiwa kuweza kufunga magoli mengi sana kwa kupitia mshambuliaji wao wa mwisho. Bado kuna kitu anakimisi Suleiman Mwalimu, haswa decision making yake, lakini namna gani ambavyo anaweza akacheza kwenye box.
Sawa sawa.
Wewe ndio mshambuliaji, force upate huduma, Libasse Gueye leta mpira hapa.
Hey there. Subscribe to my channel. And also press this bell icon.
Kasi mnyama anaondoka na alama tatu muhimu. Bokunzi Kabwe.
Naam.
Umeona Young wekundu wa Msimbazi Simba.
Yaani umeona wekundu wa Msimbazi Simba leo wamefanya kile ambacho walistahili kukifanya. Yaani Simba Sports Club leo hii wamefanya kile ambacho kilistahili kufanyika.
Sawa sawa.
Yeah, of course, kwa sababu Simba walihitaji matokeo ya ushindi, kwa sababu tayari mpinzani wake mkubwa ambao ni Young Africans ambao wote wanagombania ubingwa, yeye alikuwa ashadondosha alama mbili.
Naam.
Kwa hiyo ilikuwa inahitajika kwa vyovyote, kwa lolote, Simba Sports Club waweze kupata angalau alama tatu leo hii. Kwa hiyo hata wao hawakupaswa kudondosha zile alama. Sasa fikiria tangia mechi ya Pamba Jiji labda na wenyewe wangepata alama tatu, leo wanakuja kupata alama tatu. Ina maana kuna mazingira mazuri ambayo wangekuwa wameshafanya nini, wameitengenezea.
Wametengenezea.
Lakini wakapoteza alama tatu dhidi ya Pamba Jiji. Lakini pia kama haitoshi wamepoteza tena lakini kama haitoshi pia wamekuja kupata alama tatu. Kwangu mimi ni kubwa sana kwao wana Simba. Hii ni kubwa sana kwao. Hii pia nafikiri inaweza ikafanya sasa tuone kitu tofauti. Unajua mimi ni muumini wa ligi yenye ushindani. Mimi sio muumini wa ligi ya farasi wawili ama farasi mmoja. Yaani nataka wewe hauko vizuri, wenzako wa take over. Wewe ukiwa vizuri wazidi.
Wazidi.
Sio vizuri? Sasa ukiangalia Yanga ina struggle hivi sasa. Eti Simba na Azam na hizi timu zingine badala za take over na wao pia wana struggle. Matokeo yake ni nini? Tunatengeneza ligi dhaifu sana. Kwamba ina maana huyu mtu ama hii timu ambayo inaenda kuchukua ubingwa yenyewe hata ikiwa vibaya kiasi gani still wataendelea kuwa mabingwa kwa sababu ligi yetu ni dhaifu. Lakini ukiona wewe unapitia wakati mgumu, una struggle, alafu wengine wanakuja wana take over, wanakaa mbele yako, basi ujue kuna ushindani. Tumeanza kuona ushindani.
Sawa sawa.
Kwa hiyo mimi nafikiri Simba wamepaswa kukifanya kile ambacho kinastahili kufanyika. Kwa leo hii mechi ilikuwa nzuri sana. Yaani ulionekana ushindani ulionekana sana.
Ushindani ulionekana.
Tena yani ni aina ya mechi ambayo ulikuwa huwezi kusema kwamba wamelipaki basi. Unajua hizi timu za mikoani, hizi timu zenye level ya kati zikichezaga na Simba na Yanga Dar es Salaam hapo huwa zinakuwa dhaifu mno. Yaani kuna muda hawataki kabisa kupishana na Simba na Yanga. Alafu wanafungwa magoli mepesi mepesi. Lakini leo ilikuwa ni tofauti. Umeona Simba pia walikuwa wanaenda. Walichozi quality, ubora wa mchezaji mmoja mmoja.
Quality changamoto.
Simba ni bora kuliko nakutana na test ya Libasse Gueye. Kaka, moto ulikuwa unafanya nini? Moto ulikuwa unawaka. Kilichonifurahisha kwa upande wa Nickson Kibabage ni kwamba licha ya kuwa anaulizwa maswali magumu, na yeye pia alikuwa anaenda kuuliza maswali magumu kwa sio vizuri, lakini nilipenda pia namna ambavyo Rushine De Reuck alikuwa na stretch uwanja. Wakati Nickson Kibabage ana overlap, yeye ana stretch uwanja, anaenda upande ule wa Nickson Kibabage kwa ajili ya kwenda kucover ile space. Kwa sometimes Nickson Kibabage anapopanda kuna mtu anakuja kufanya nini? Kuziba. Kwa hiyo ilikuwa ni mechi fulani hivi ambayo unasema yes, hii ni mechi nzuri, wamezidiwa kwenye upande wa quality, ubora. Ndicho ambacho mimi nilichokiona, lakini in terms of quality, namna ambavyo mechi ilivyokuwa kiukweli kwangu mimi ilikuwa ni mechi bora sana, ilikuwa ni mechi nzuri mno. Mimi nimeenjoy football kiukweli. Speed, unaona kabisa kulikuwa kuna ushindani, watu wanafika kwenye matukio, Sio vizuri.
Naam.
Ya hata uwezo wa kimbinu ulikuwa mkubwa sana. So Steve Barker na yeye leo hii bahati nzuri amerudi Suleiman Mwalimu akampanga kwenye eneo la ushambuliaji, kwa sababu Simba eneo kubwa ambalo linawakosti na kuwasumbua ni eneo la ushambuliaji.
Ndio.
Hata bado hata Suleiman Mwalimu ukimwangalia bado na yeye hajafikia kwenye ule ubora ambao unaweza kusema Simba wanaweza wakarelax na wakafanikiwa kuweza kufunga magoli mengi sana kwa kupitia mshambuliaji wao wa mwisho. Bado kuna kitu anakimisi Suleiman Mwalimu, haswa decision making yake, lakini namna gani ambavyo anaweza akacheza kwenye box.
Sawa sawa.
Wewe ndio mshambuliaji, force upate huduma. Libasse Gueye leta mpira hapa. Sasa kuna muda Libasse Gueye alikuwa anampigia diagonal pass nzuri sana na zilikuwa zinafika, lakini finishing yake na ule ufanyaji wake wa maamuzi haukuwa mzuri, sio vizuri. Lakini pili, unaona wakina Chama, wakina Aura walikuwa wanajaribu kupeleka mipira kwenye eneo la box, lakini kuna muda anatoka naye anakuja kutokea pembeni zaidi. Simba wanahitaji standing striker, mshambuliaji ambaye anasimama pale. Suleiman Mwalimu ajiangalie, Simba akipata huyo standing striker ambaye ana uwezo mkubwa sana wa kufunga magoli, ana uwezo mkubwa sana wa kuwatumia hao mawinga wa Simba Sports Club wakina Libasi, sijui ana uwezo wa kutumia wale viungo washambuliaji wakina Chama, basi ajue ana kazi kubwa sana ya kuweza kuingia kwenye kikosi cha kwanza cha Simba.
Sawa.
Nickson Kibabage performance yake leo ilikuwa bora sana, changamka kwelikweli, sio masiara.
Sure.
Umeona alikuwa na overlap, anarudi kuzuia kukaba. Umeona pressure kwake yeye aliondoa kabisa yale maneno maneno ambayo yalikuwa yanaendelea kwenye mitandao ya kijamii, hayakumtoa kabisa mchezoni. Kwanza ule ni ukomavu, na nimpongeze kwa sababu kuna baadhi ya wachezaji yale maneno maneno yanakuwa yanawachukua sana kwenye mitandao ya kijamii. Ya of course, mwisho wa siku sasa unakuta hata ile performance kwa maana ya kuperform wanakuwa hawawezi tena kuperform. So mimi nimpongeze na ufalme wa fullback ya kushoto ambapo yupo Mohamed Hussein Tshabalala Zimbwe Junior kwa nchi yetu Tanzania ni Nickson Kibabage, mwingine ni Pascal Msindo,
Sawa sawa.
sio vizuri. Kwa hiyo mti wenye matunda ndio huo unapigwa nini? Mawe. Ukiona mpaka Nickson Kibabage anasemwa sio, basi ujue kuna kitu, sio vizuri, kuna kitu anacho. Na mimi wakati anasajiliwa nilisema kama kuna usajili Simba wamefanya wa fullback ya kushoto mzuri kwa wazao, basi ni wa Nickson Kibabage. Mashabiki wa Simba walinitukana kaka, nakwambia ukweli kabisa. Baadhi mashabiki wa Yanga pia na wenyewe walinitukana baadhi, huyo kafeli Yanga nini? Nikamwambia na feli wapi huyu? Nyie mnajua kilichomtokea, si unajua? Lakini leo ikifika hatua mpaka msemaji wa Young Africans Ally Kamwe anamzungumza kwenye press conference, japo watu wanasema oh, aliseti ajenda nini, lakini ukweli ndio huo, inawauma
Inauma.
ya kwamba huyu mtu tulikuwa naye na alikuwa kwetu hapa, tukawa tunamchukulia poa, lakini kaenda Simba ana perform, si vizuri. Kwa ile kibinadamu haiwezi kuwa nzuri.
Sawa sawa. Nzuri.
Hata leo hii Mohamed Hussein Tshabalala Zimbwe Junior ameenda Young Africans alafu ana perform, mashabiki wa Simba ama viongozi wa Simba watajisikia vizuri? Au kwa mfano tuchukulie Chama alivyoenda Young Africans, akaenda kule afu akaperform, ndio unasikia yale maneno ya Ahmed Ally ya kwamba oh, Chama mzee sijui na nini, lakini nafikiri kama anawafunga, anatoa assist, anafanya vizuri, hata ukisema ni mzee still amewa prove wrong. Kwa hiyo Nickson Kibabage mpaka unaona maneno maneno yote yanatoka, ka prove watu wrong, kile ambacho alichokitegemea, kwa sababu alitegemea, kwa sababu akufanya vizuri sana akiwa Young Africans, na ni kwa sababu hawakumpa muda. Kwa hiyo akaenda Singida. Kwa hiyo hata pale ambapo alipokuja Simba basi asingefanya nini? Asingefanya vizuri. Lakini ukweli ni kwamba moja kati ya top performer kwenye ligi yetu kuanzia hili dirisha dogo katika wachezaji ambao wamesajiliwa, huwezi kuliacha jina la Nickson Kibabage.
Maneno haya unamkosea sana Kibabage.
Of course kama Mtanzania mwenzetu, kuna eneo au wasemaji inawezekana wakawa wanazungumza kwa utani, Inawezekana kwa anazungumza kwa utani kabisa, labda Ally Kamwe alikuwa anatania. Lakini pamoja na kutania kwako, lazima kuwe kuna mipaka ya maneno, kuna mipaka ya mazungumzo yako. Sio vizuri?
Sawa sawa.
Wewe utasema mimi nilikuwa na seti ya jina na nini na kadhalika, lakini muhusika akiichukulia personal, mimi nikiichukulia kwamba unanidhihaki, unanichongea kwa mashabiki wa Yanga, unanifanya mimi nionekane mbaya, vipi watu wataamini kwamba ulikuwa ni utani? Kwa sababu Nickson Kibabage anaweza kama ameichukulia personal. Huyu jamaa kwa nini anasema? Lengo lake ni nini? Kwa sababu safari ya Nickson Kibabage haijafika. Inawezekana labda akarudi tena Yanga. Wewe unajueje? Mimi hatufahamu. Si una vizuri, Yanga wakamtaka tena. Alafu kuna maneno fulani wewe ushayazungumza. Siku limetokea la kutokea inakuweje?
Inakuwaje?
Kwa sometimes kuna baadhi ya maneno ukiyazungumza uangalie athari yake ni ipi kwa huyo mchezaji. Inaweza kumletea matatizo kiasi gani? Vipi wewe ukisikia hayo maneno wakikusema wewe kwenye kazi yako, kwenye ugali wako, itakuweje? Si mla vizuri? Kwa hiyo ukiniuliza mimi, haikuwa sawa. Haikuwa sawa na Nickson Kibabage ameendelea ku prove wrong, ana perform na aendelee kucheza mpira kwa sababu ndio kazi yake, na asichague chaka. Mchagua jembe si mkulima.
Sawa sawa.
Likija jembe chukua, nenda karibu na kazi anaifanya kwelikweli akiwa Simba.
Sawa sawa.
Waliomdharau sasa hivi wanamheshimu